Bwana, sasa niende katika point afu tumalize hapa.
Mhm.
Watu jua wamenisumbua sana eh.
Shida nini?
Wasema wameona msamaha lakini sasa hajajua wa msamaha nani kauomba.
Ah. Du.
Huu mzuri, nani
Kwamba
Kaomba.
kauomba?
mchezaji au klabu au nini?
Yaani kati ya hizo watu wawili.
Kuna mtu kamwomba mwenzake.
Kwamba klabu ndo kaomba ama mchezaji ndo kaomba?
Yaani klabu imetepeta au mchezaji katepeta, watu wafahamu vizuri ehe.
Sio kama siku zote inatakiwa ndo mchezaji au
Lakini mimi sasa niwaambie, mimi hapa sasa kwa najua mimi hapa kwa niliwapata watu kwamba lengo la klabu lilikuwa tayari washaona kwamba walimlia timing mchezaji, wakaona hapa ndio sehemu ya kumnyoa.
Eh. Ah.
Lakini sasa wakati kabla ya kunyoa wakabidi waangalie nani atakuja ataziba hilo
Pengo.
azobaki pale pengo pale mwanya.
Mwanya.
Mzemba mzuri eh. Ataziba hiyo mwanya. Kwa wakati wapo kwenye harakati chuma si ndio
Kikaenda kule.
kimewasha huko.
Kikaenda kule.
Kimeingia imo. Unajua tena. Uko na wewe. Kumbe bado kijana huyu.
Salia.
Alafu kila sasa wakiangalia Alhabibi mambo hayaelewi. Ndio wakaijia maneno wakamwambia watu wa mjini, wakamwambia kwa nini utayamam wakati maji yapo? Kwa nini ndugu yangu tutayamam ya nini? Maji yapo. Basi lakini ikabidi wakati una bidi uelekezwe namna kufanya. Sasa utakataa.
Okay.
Basi kwa ndugu yangu bwana umetukosea.
Ah, ile kikubwa ile umetukosea.
Umetukosea na nani akosea sharti lazima ainame.
Ombe radhi.
Ingekuwa sisi ili jambo tungesema la mwalimu. Unajua ile ni haba tu somba.
Ah, ndio hata tuelewa. Hata tuelewa.
Chuma kikaandika barua, kikatepeta, kikaomba kama kisirudie tena
Ah, kwa hiyo klabu iliogopa ni kumuonesha mwalimu bwana huyu
sababu msimamo sio mwalimu ndio kafanya hivyo.
Sisi walishampa nani? Walishampa nani silaha zote mwalimu.
Sila zote. Sasa unajua unakata unapenda. Yule
Pita mlango wa nyuma. Baada hii ngumu hii.
ngumu hii.
pale chumba
Sisi tukienda kwa mwalimu tutajichoresha.
Ngoja atakaza.
inabidi hapo utapeta ndugu yangu.
Da.
Tunajua. Na kweli huyo mtu ndugu yangu utakuwa useme hivi hivi hivi. Alafu na yule naye kwa lazima naye unajua kuna wakati unajua lazima utakubali naye kuwa chini kwa sababu ndio kipindi cha kwenda kupata pesa hiki.
Ila mimi nakwambia huyo mtu kama ndio angekuwa ametokea Afrika Magharibi, hapa angechini.
Kweli kweli. Wangeipata.
Ungepata eh? Kweli.
Wewe unajua kutoka Afrika Magharibi?
Wale na wajua wale viburi wale.
Wanasheria wale. Afu unajua kabla hujaja hapa kuna mtu alisema huyu mtu anahitajika. Wakati tunazungumza kwenye mazungumzo yetu. Ah, mtu mmoja akasema huyu yuko hapa hapa. Akasema anahitajika haraka sana.
Anahitajika
Yaani hata mwenyewe akikaa hivi jamani.
Alaza.
Atawanyosha.
Wewe sasa wewe vitu. Sasa nakwambia kwa nini utayama mshe wakati maji yapo?
Da.
Unajua kutayamam kwa sielewa ni mfano. Yaani mfano labda umeenda sehemu kwa sisi Waislamu magumu. Labda mna maji yani.
Hamna maji hiyo.
Unaruhusiwa kuchukua hata mchanga unajua zile. Sasa kwa nini utayamam wakati bwawa lile?
Utawadha na mchanga.
sema huyu ni zaidi ya
Kwani ujitese?
Nini ndio tuteke hivi?
sema huyu ni zaidi ya BM3 ujue.
Umeona?
Yaani huyu anakaaga na skuti hivi afu anakaa anasema, "Eh, wache tu nigeleke. Atakuja."
Kocha, watu kiangalia tu
Wanahangaika, wananengeneka.
Atakuja.
ile na simu mpiga mwasisi hata ile mwasisi. Go na wewe sultani yeye.
Aliambiwa takupeleka sukari kwenye comment
Maji.
Wewe.
ukakambia hata kesho.
Hata kesho.
Fanyeni kama mnaweza.
Yule mtu ana kiburi bana.
We.
Kashikilia mpini.
Ule kiburi sina kijua nini na kiburi najua mimi.
Kashikilia mpini.
Lazima ujue sasa.
Najua kwa nini na
Eh?
Lazima kwanza ujue.
kiburi yule.
Ah, kweli bana.
Alafu mbili pia yule mwamba huwezi kusikia ameumia amekaa nje miezi 3.
Hawezi
Ndio.
Yuko fiti huyo.
boko.
Ndio.
Kwa hiyo anaujua yuko fiti.
Sasa na mimi nakwambia sasa kasema sasa ya kirejea hii. Watoto wa 300.
Sports Arena.